Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda sana, lakini amenipa ujumbe wenu mmoja ambao nawaomba watoto wa kizazi hiki cha leo mnisikilize vizuri. Mtatambua kwamba dunia yetu ya sasa imeharibika. Ukatili wa kijinsia si kwa mwanaume, si kwa mwanamke, si kwa watoto wa shule, si kwa watoto wa kiume, si kwa watoto wa kike, umeenea katikati yetu. Lakini kuna watu wanatumika kuharibu watoto wa shule na wamepandikizwa kabisa, wanafanya shughuli ya kuwafanya nyie msiendelee na shule, muwe wavuta bangi, muwe makahaba, muwe wawezi, muwe kila takataka iliyoko kwa shetani huko. Nani anakubaliana na haya? Ujumbe wa serikali, ujumbe wa Mama Samia Suluhu Hassan, tunayakataa haya na tunayakataa kwa vitendo. Yeyote atakayekuletea maneno ambayo hayako kwenye mila na desturi zetu, mwambie mimi nimefundwa na ninataka nimalize shule salama. Unanisikia vizuri? Wewe mtoto wa kiume unanisikiliza hapa? Ndio. Njoo wewe kijana hapa wewe, njoo hapa. Sipanda panda juu. Wewe nikikuita wewe leo dada, utakubali? Sema kwa sauti ya kusikie.
Hapana.
Unakataa eh?
Ndio.
Sasa miongoni mwetu kuna ambao wanataka kuwa madada. Sisi hatutaki hiyo, sio mila ya Mtanzania, sio mila yetu. Ni nani anayetuletea huu ujinga? Mnanielewa vizuri?
Ndio.
Wangapi wanasoma biolojia hapa? Nyosheni mikono. Sasa kama kumbe mnafahamu reproduction, si mnalifahamu vizuri?
Ndio.
Reproduction inafundisha mwanaume amuoe mwanaume mwenzie?
Hapana.
Reproduction inafundisha mwanamke amuoe mwanamke mwenzie?
Hapana.
Kwa hiyo nataka niwaambie hizi tabia za wageni wanaotuletea tuzikatae. Sio mila zetu. Mtu akikuletea mwambie sio mila yetu hii, arudi naye huko alikotoka. Mmenisikia vizuri?
Ndio.
Sisi tumekuwa tumefika hapa kwa sababu tulikuwa tunatii, kwa sababu tulikuwa tunawasikiliza wazazi wetu, tulikuwa tunasikiliza mafunzo ya kanisani na misikitini. Ndio maana leo mnatuona tumefika hapa.